Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani hatimaye limetangaza rasmi kuwa virusi vya korona ni gonjwa la mlipuko baada ya kusambaa kwa kasi duniani. Miaka 5 ya mzozo wa Yemen, tunatembelea mji huu ambao wakazi wake wamegawanyika katika mtazamo wa pande mbili zinazozozana. Vile vile katika matangazo haya tutatupia macho mchakato wa kuchakatua vijiti hivi vya kulia chakula nchini Canada katika hatua ya kuhifadhi mazingira. Na katika habari za michezo usiku huu, mtihani kwa Liverpool. Je, majogoo hawa wa Anfield wataweza kubadili matokeo dhidi ya Atletico Madrid katika klabu bingwa Ulaya? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Virusi vya korona vimetangazwa rasmi kuwa ni ugonjwa wa mlipuko. Shirika la Afya Duniani WHO limesema hii ni kwa sababu ugonjwa huu unasambaa kwa haraka na kwa wakati mmoja. Mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema idadi ya maambukizi nje ya China imeongezeka mara 13 katika muda wa majuma mawili tu yaliyopita, na juhudi madhubuti zinahitajika kuchukuliwa na kila taifa duniani ili kudhibiti. Hapa Uingereza, waziri wa afya Nadine Dorries ni mmoja wa waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona, huku maafisa wakishughulikia kubaini iwapo kuna maafisa wengine serikalini ambao wameambukizwa. Nadine alionyesha dalili za kwanza siku ya Alhamisi, siku ambayo alikuwa ameshiriki katika hafla iliyoandaliwa na Waziri Mkuu Boris Johnson. Kuna maambukizi karibu 400 hapa Uingereza na watu 600,000 wamefariki duniani. Serikali ya Uingereza imetangaza mpango wa dola bilioni 38 kukwamua uchumi wake kufuatia madhara yanayotokana na korona. Baadhi ya hatua watakazochukua ni kugharamia malipo ya likizo kwa sababu ya ugonjwa wa wafanyakazi katika biashara ndogo ndogo. Serikali pia imepunguza viwango vya riba hadi robo ya 1%.
People will return to work. Supply chains will return to normal.
Watu watarudi kazini, hali itarejea kuwa ya kawaida. Ndiyo, kwa muda mambo yatakuwa magumu, lakini nina imani kuwa uchumi wetu utaimarika tena.
It's going to be tough, but I'm confident that our economic performance will recover.
Na nchini Iran, idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona inaendelea kuongezeka. Watu 352 wamekufa na zaidi ya watu 9,000 wameambukizwa virusi hivyo. Sasa vimesambaa katika kila mkoa na watu wana wasiwasi kuwa hali halisi ni mbaya zaidi. Esther Kahumbi anatusimulia.
Watu Iran wanaulizwa wasitoke nje. Virusi vya korona vinasababisha vifo vya watu wengi kote nchini. Na sio tu wale wa umri wa juu, bali pia wahudumu wa afya wa umri wa miaka 20. Hospitali wala wahudumu wa afya hawawezi kuhimili maelfu ya maambukizi. Hii ni mojawapo ya hospitali za muda zinazojengwa katika mji wa Qom, kitovu cha mlipuko. Licha ya ongezeko la maambukizi, hakuna maeneo yaliyowekewa vikwazo vya usafiri kama ilivyo China na Italia. Kwa sababu shule na vyuo vikuu vimefungwa, watu sasa wameamua kufunga safari kuelekea kaskazini kwa likizo. Lakini wakazi hapa hawawaruhusu kuingia, wanahofu kuwa watalii wanasambaza virusi.
Uliponunua nyumba hapa hakukuwa na virusi vya korona. Nyumba yako iko salama, hakuna mtetemeko wa ardhi wala mafuriko. Kwa nini mnasisitiza kuja hapa wakati huu? Kaeni mbali.
Hatua za kudhibiti mlipuko ni bora zaidi katika miji mikubwa zaidi, ingawaje watu hawa katika mji mkuu wa Tehran hawaonekani kubabaika.
Ukiangalia kote mjini unaona watu wamevaa barakoa. Hii inaonyesha kuwa watu wako makini. Pengine unatakiwa kuwa makini zaidi, lakini pia ni sawa kabisa.
Ripoti kutoka kaskazini mwa nchi hazitii moyo. Kulingana na waandishi wa habari, vyumba vya kuhifadhia maiti vimejaa maiti wakisubiri uchunguzi kubaini iwapo walikuwa na virusi vya korona. Katika nchi kubwa kama hii yenye watu zaidi ya milioni 80, wengi wana wasiwasi kuwa mamlaka hazisemi ukweli kuhusu kiwango cha mlipuko na hali itaendelea kuwa mbaya. Esther Kahumbi, BBC.
Na takwimu za Uingereza ni maambukizi karibu 400 hapa Uingereza na ni watu 6 ambao wamefariki dunia. Na wakati hii dunia inaendelea kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona katika nchi mbalimbali, raia wa mataifa ya China na Asia wanakabiliwa na matukio ya kubaguliwa. Nchini Kenya, wafanyakazi wa Kichina katika maeneo ya ujenzi wanafukuzwa, huku wengine kadhaa ikiripotiwa kuwa wanatukanwa. Biashara zinazoendeshwa na Wachina zimekuwa zikiepukwa na wateja na kusababisha hasara kubwa na upungufu wa ajira. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ameandaa taarifa zaidi kuhusu chuki ambazo zimesababisha ubaguzi dhidi ya raia wa Kenya wanaoishi, raia wa China wanaoishi Kenya.
Ni video ya kushtua ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya. Video hii ya sekunde 30 imeibua hasira kubwa baada ya raia kadhaa katika mtaa wa mabanda kuonekana wakiwatusi raia wawili kutoka Uchina. Lakini hilo si tukio la pekee. Raia wa Uchina wamefukuzwa watoke katika viwanda vya ujenzi, na wiki iliyopita baadhi walivamiwa na kutishwa kufurushwa kutoka majumbani mwao, huku wengine wakiambia BBC kuwa madereva wa teksi walikuwa wanakataa kukubali kuwabeba katika magari yao. Na huyu ni Gu Shuja, raia wa Uchina ambaye ameishi Kenya miaka 6 sasa. Alikuwa nyumbani kwao China kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini alipokuwa katika safari ya ndege kutoka Ghana, anadai alibaguliwa na kunyanyaswa na maafisa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, licha ya kutimiza maagizo yote aliyopewa.
It was very heated.
Kulikuwa na mabishano makali sana. Mwanamke katika kituo cha afya alisema hawezi kutuachilia kwenda. Najua mimi sio wa kwanza na wala si wa mwisho kubaguliwa, kwa sababu najua raia wengi wa Asia wanaoishi katika mataifa ya Afrika hawapendi fujo.
Lakini maafisa katika uwanja huo wamepinga madai hayo ya ubaguzi, wakisisitiza kuwa wasafiri wote huchukuliwa sawa na hupewa heshima. Mikahawa na biashara zinazomilikiwa na raia wa Uchina zimekuwa na wakati mgumu kupata wateja. Woga na hofu vimewafanya wengi kukataa kuja katika hoteli hii. Na huku safari zote za ndege za moja kwa moja kati ya Kenya na China zikiwa zimesimamishwa, hata wateja wale wa kawaida kutoka bara Asia wamekuwa wanadra.
We have lost 2 months Asia guests.
Miezi miwili imepita bila wageni kutoka bara Asia.
We will lost European and American guests.
Pia hakuna wageni kutoka Ulaya na Marekani. Soko la hapa nchini limeyumba kwa sababu watu wa hapa hufanya kazi na biashara na wale wa kutoka bara Asia na Ulaya.
I thinking after 1 month, hotel industry is a very, very difficult time.
Hofu hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na habari potovu na uchochezi hasa katika mitandao ya kijamii. Katika maandamano haya tulisikia matusi ya kibaguzi yaliyowalenga raia wa Uchina kuhusiana na mlipuko wa virusi vya korona unaoendelea. Serikali ya Kenya na ubalozi wa Uchina nchini Kenya zimewataka Wakenya kujiepusha na uchochezi na kuwanyanyasa raia wa China.
Wakenya, tafadhali tuwe marafiki, tusibaguane. Hebu tuwalinde wenzetu, ni lazima tuwahurumie wenzetu.
Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, kumekuwa na hali kama hiyo ikijitokeza hapa na pale katika maeneo mengi, hata hapa London. Watu wamekuwa wakiepuka kwenda mitaani na kutokujichanganya, hasa katika maeneo ya usafiri. Mariam Omar amekuwa akifuatilia kwa karibu swala hili. Mariam, pengine wewe unaishi kidogo nje ya London, wakati unakuja asubuhi kwenye treni umehisi hali kama hiyo, hali ambayo tunaiona kama Nairobi?
Hali ipo kwa sababu tukiangalia hapa kwetu nje, Oxford Circus, tunapochukua treni zetu za chini ya ardhi, kuna kijana mmoja kutoka Singapore alipigwa vibaya sana na jicho pia limeumia vibaya sana. Na yeye alikuwa kutoka Singapore, amekaa hapa miaka 2, lakini kuna watu walimuona wakaanza kumchokoza pale na matusi na kumpiga. Aliweka picha zake katika Facebook, ikimwona kwa kweli amepigwa vibaya sana. Na tukiangalia maeneo mengine kama vile Leicestershire, wanafunzi pia wanapata matatizo kwa sababu pale kuna idadi kubwa ya wanafunzi kutoka Uchina na wengine hata wamepigwa na mayai. Wengine wamepigwa na mayai. Kwa hiyo kwa kweli hali si nzuri sana. Na hii inakwenda mpaka kwa shule hizi ndogo ndogo za misingi na sekondari.
Unapokuwa unasafiri kwenye treni kuna unaonaje watu wanakuwa na wasiwasi, watu hawataki kushika yale mabomba?
Si watu, hata mimi mwenyewe nina wasiwasi. Kwa sababu hali si nzuri na ugonjwa huu kidogo umeenea karibu kila sehemu.
Ukiangalia maeneo ya kwetu inasemekana kuna watu kama 6 hivi, ukiangalia maeneo mengine kila siku idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kunakuwa na tahadhari kubwa sana, na sote tunajaribu kuzingatia kuwa wasafi, kuhakikisha kwamba unanawa mikono yako kwa sekunde kama 20 hivi. Kwa hiyo hali kidogo ni tete.
Na labda serikali inasema nini hapa Uingereza? Kuna vitu mnaambiwa kama raia, mnaambiwa muepuke kitu gani?
Kwa sasa hivi serikali kidogo imejitolea katika mikakati. Utakumbuka kwamba umezungumzia kuhusu waziri wa afya pia naye kidogo amepata kuambukizwa. Kwa hiyo inasema kwamba imeweka mikakati, kuna mabilioni ya paundi yamewekwa kando ili makusudi kuweza kusimamia wakati watu wanajikuta katika hali mbaya kutoweza kuja kazini. Na wenyewe tumeambiwa hata ukipiga chafya tu kidogo usije kazini kwa sababu hawajui kama ni corona ama si corona. Kwa hiyo ni shughuli ambayo hata hapa ofisini kwetu tumeona kila sehemu kuna sehemu za kusafisha mikono. Kwa hiyo usafi umeimarishwa sana.
Naam. Asante sana Mariam Omar ambaye amekuwa akifuatilia swala hili hapa Uingereza. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na swala la corona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utapata taarifa za kina na habari ambazo zinaendelea duniani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Harvey Weinstein amehukumiwa miaka 23 gerezani. Mtayarishaji huyu wa filamu wa zamani mwenye umri wa miaka 67 mwezi uliopita alikutwa na hatia ya ubakaji na amehukumiwa mapema leo mjini New York. Mawakili wake wamekata rufaa wakisisitiza kuwa hata hukumu ndogo ya kifungo cha miaka 5 kwake ni kama kifungo cha maisha. Nahodha wa meli ambayo ilipata ajali mbaya amefikishwa mahakamani nchini Hungary kujibu mashtaka hii leo. Watu 28 walifariki dunia wakati meli hii ilipogongana na boti ndogo mjini Budapest mwaka jana. Karibu wote abiria walifariki na walikuwa watalii kutoka Korea Kusini. Nahodha huyo raia wa Ukraine amejitetea kwa kusema kuwa sio wa kulaumiwa kwa ajali hiyo. Aliyekuwa rais wa Burundi Domitien Ndayizeye anasema anapinga uamuzi uliotolewa na tume ya uchaguzi nchini humo inayompiga marufuku kushiriki katika uchaguzi wa urais mwezi Mei. Amekanusha taarifa kuwa alikosa kupata idadi inayohitajika ya kupata uteuzi. Pierre Nkurunziza, rais aliye madarakani tangu mwaka 2005, anatarajiwa kuachia madaraka, lakini Nkurunziza huenda akawa na uwezo zaidi kupitia sheria mpya yenye utata ambayo itampa wadhifa wa kiongozi mkuu zaidi nchini humo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO ametumia neno kuenea kwa kasi kuelezea mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa afya wa Uingereza Nadine Dorries amethibitishwa kuwa na virusi vya korona, huku maafisa wakishughulikia kubaini iwapo kuna maafisa wengine serikalini walioambukizwa. Naam, mwezi huu umetimiza miaka 5 tangu kuanza kwa mgogoro wa Yemen, na Umoja wa Mataifa umeiambia BBC kwamba mapigano mapya yanatishia kuharibu juhudi za hivi karibuni kabisa za kumaliza mzozo wa nchi hiyo. Taiz ni mji ulio kusini magharibi mwa nchi hiyo, ndio umekuwa kitovu cha vita vya muda mrefu nchini humo. Mji wa Taiz umegawanyika sehemu mbili baina ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran na serikali inayoungwa mkono na jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia na kuungwa mkono na nchi za magharibi. Saloma Kasim anatueleza zaidi.
Kundi letu la BBC limejipenyeza kwa kupita vichochoro na nyuma ya kuta hizi. Hili ni eneo la mstari wa mbele. Huu ni mji wa Taiz, mji wa wapigaji risasi.
Wanazishambulia familia, wadunguzi wa Kihuthi wanapiga risasi kila mara.
Upande huu wa ukuta uko mikononi mwa serikali na upande ule wa pili ni wa Wahouthi. Pande zote mbili zinarushiana risasi. Maisha yameathirika eneo la mstari wa mbele. Mitaa mingine nayo haiko salama. Mbele kidogo na hapa, eneo hili limebaki kifusi tu tangu kuanza kwa vita hivi. Taiz ni pahala ambapo vita vimedumu kwa kipindi kirefu zaidi kuliko kwingine kokote nchini Yemen. Lakini katika maeneo yenye usalama, maisha yanaendelea kama kawaida. Watoto hawa wamemzunguka mtu huyu anayeuza ice cream. Watoto hawa wanapita njia hii na sio nyingine, kwani wanajua hapa kuna usalama wanapotoka shule kuelekea nyumbani. Kwa sasa angalau hakuna milio ya ndege za kivita Saudi Arabia zikipaa angani.
Taiz ni moja ya maeneo yaliyoshambuliwa sana kwa mabomu na kusababisha raia wengi kujeruhiwa, mara nyingi kutokana na mabomu yaliyotengenezwa Uingereza au Marekani.
Hii ni nyumba yangu.
Marwana analikumbuka shambulizi la bomu lilitokea wakati ule kana kwamba limetokea jana tu. Familia yake watu 10 walifariki wote wakati wakiwa wamelala kwenye vyumba hivi. Majirani zao 8 nao pia wameuawa. Miaka 5 sasa na maisha bado yameathirika.
Ilituchukua siku 6 kuitoa miili kutoka kwenye kifusi. Wale waliofanya haya hata hawatujali hadi leo hii. Hakuna hata mmoja aliyetujali.
Bado wameganda katika mvutano huu. Angalia jinsi wa Taiz ulivyogawanyika sehemu mbili. Wahouthi wanamiliki maeneo yale ya juu kule, ikiwa ndio thuluthi ya mji huu. Barabara zinazopita Taiz ambazo zamani zilikuwa na harakati nyingi, sasa zimewekwa vizuizi. Kutoka upande mmoja hadi mwingine inabidi uendeshe gari kuzunguka mji, safari ya hatari inayochukua kama saa 6 ama 8 hivi, wakati zamani ikichukua dakika 5 tu. Dalia Nasr haoni katika jicho lake moja baada ya kupigwa risasi. Yeye yumo katika kundi la wanawake wanaopigania kumalizwa kwa mazingira kwa mji wao.
Maisha yamesimama kabisa. Wanafunzi wengi wa kike wameacha masomo. Wagonjwa wa saratani na magonjwa mengine hawawezi kufika katika hospitali zilizo katikati ya mji.
Hata hivyo, maisha yanaendelea vivyo hivyo katika mji huu. Bado watu wa Taiz wana ari na kujivunia utamaduni wao wanaothamini, lakini ni maisha yenye wasiwasi. Taiz ni alama ya vita vya Yemen vilivyoathiri nchi nzima. Suluma Kasim, BBC.
Kampuni moja nchini Canada inachakatua vijiti vinavyotumika vya kulia chakula. Kampuni hiyo Chop Value inakusanya vijiti 350,000 kutoka katika migahawa ya Vancouver kila wiki. Lengo la kampuni hiyo ni kupunguza takataka huku ikianzisha biashara inayojitosheleza kutokana na vijiti hivyo. Chama Omar Matata anatuarifu.
Vijiti vya mwanzi vya kulia chakula vinapendwa sana duniani, lakini vinasababisha takataka kwa kiasi fulani. Kampuni moja nchini Canada sasa imeviimarisha zaidi vijiti hivi.
Sometimes a good idea starts with frustration.
Wakati mwingine wazo zuri huanza kwa kukatisha tamaa, ukijua kiasi gani tunapoteza katika miji yetu. Nilitaka kuweka mfano wa kutumia vijiti hivi na kuvianzishia biashara ya kujitosheleza.
Kampuni ya Chop Value hukusanya vijiti vilivyokwisha tumika katika migahawa. Vijiti hivi vinasafishwa, vinapakazwa utomvu na kutengenezwa vigae.
Our limitation was the size of the So I wanted to keep it very, very modular and very micro.
Kikomo chetu mwanzoni kilikuwa ni ukubwa wa kijiti. Kwa hiyo nilitaka kukifanya cha mchanganyiko na kidogo sana, na hivyo ndivyo tulivyotengeneza kifaa cha kwanza cha kukandamizia kigae kilichotengenezwa vizuri.
That's how we developed the first hydraulic hot press that presses 8x8 inch tile that's very highly densified.
Vigae hivi vinatumiwa kutengeneza bidhaa mpya ikiwa ni pamoja na mapambo ya nyumbani, vyombo vya jikoni na sehemu za juu za meza.
I think the biggest challenge I faced was the fluctuation in supply of sustainable bamboo fiber, because if you want to scale a business, you have to ensure that you have consistent supply, the right collaboration the right workforce.
Nafikiri chagizo kubwa lililonikabili ni kubadilika badilika kwa nyuzi endelevu za mianzi, kwa sababu kama unataka kupanua biashara, lazima uhakikishe una shehena endelevu, ushirikiano mzuri na jumuiya za wenyeji na jeshi nguvu kazi sahihi.
Kampuni imechakatua tena zaidi ya vijiti milioni 25 mpaka hivi sasa. Wanatumai kupanuka kwa kuusafirisha mfano wao wa kibiashara nchi za nje.
Think of mass manufacturing today like IKEA would We're kind of anti-IKEA and the anti-Amazon.
Hebu fikiria juu ya utengenezaji wa bidhaa nyingi leo kama IKEA ingefanya. Sisi ni kama tunazipinga IKEA na Amazon.
We don't want to ship products that want to be mass produced in one location.
Hatutaki kusafirisha bidhaa, hatutaki kuzalisha bidhaa za watu wengi katika eneo moja tu.
We want to produce locally wherever you are, but to scale with a global design and the support of that.
Tunataka kuzalisha mahala popote ulipo, lakini kupanuka kwa kutumia usanifu wa dunia na chapa inayoungwa mkono duniani kote.
Baadhi ya vijiti hata vinatumika sasa kama mapambo ndani ya migahawa vilikotokea. Chamomari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Ulaya kati ya Liverpool na Atletico Madrid utapigwa usiku huu kwenye dimba la Anfield.
Liverpool wakihitaji ushindi ili kusonga mbele baada ya kufungwa bao 1-0 katika mechi yao ya awali. Nahodha wa mabingwa watetezi wa Ulaya Jordan Henderson, namuona hapo, atarejea uwanjani baada ya kuwa nje kwa jeraha la msuli. Hata hivyo, Liverpool watamkosa kipa Alisson aliyeumia nyonga. Majogoo wa Anfield hawajawahi kupoteza mechi dhidi ya Atletico wakiwa nyumbani. Waliwahi kutoka sare ya 1-1 msimu 2008-2009 na kushinda 2-1 katika raundi ya pili ya nusu fainali ya ligi ya Europa msimu 2009-2010. Atletico Madrid wenyewe hawana wasiwasi wowote hawa wakiteremka kuhusiana na majeruhi. Kikosi cha Diego Simeone kiko kamili kabisa, Alvaro Morata na Thomas Lemar wakisema wako sawa baada ya kupona majeraha yao. Mchezo mwingine usiku huu ni kati ya PSG watakaokaribisha Borussia Dortmund. Mchezo huu utapigwa kimya kimya bila mashabiki kutokana na tishio la virusi vya corona. PSG unaona hapa wakipasha, walifungwa 2-1 kwenye mchezo wa kwanza. PSG hawajawahi kusonga mbele katika michuano hii baada ya kupoteza mechi ya duru ya kwanza kwenye ngazi ya mtoano. Kwa upande wake, Borussia Dortmund wamesonga mbele mara zote nne ambazo walishinda mechi ya duru ya kwanza katika ngazi ya mtoano, ingawa rekodi yao ya kucheza ugenini katika ngazi hii si nzuri. Katika ligi ya Europa, mechi kati ya Sevilla na Roma, mchezo ulikuwa upigwa nchini Hispania, pamoja na mechi ya Inter Milan dhidi ya Getafe nchini Italy zimeahirishwa kutokana na tishio la virusi vya corona. Mechi zote hizi zilipangwa kucheza bila mashabiki uwanjani siku ya Alhamis, lakini sasa mechi hizi zimeahirishwa baada ya mamlaka za Hispania kuweka vikwazo vya usafiri kati ya Hispania na Italia. Shirikisho la kandanda Ulaya UEFA limesema uamuzi zaidi utachukuliwa baadaye. Roma walisema mapema kuwa hawatosafiri kwenda Sevilla. Shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA lina katibu mkuu mpya Nicholas Musonye. Katibu huyo wa zamani amekuwa akishikilia nafasi hiyo kwa miongo miwili. Katibu mkuu mpya wa CECAFA sasa ni Auka Gecheo ambaye alikuwa meneja mtendaji wa kampuni ya SuperSport Afrika Mashariki. Kama Musonye, Gacheo pia ni raia wa Kenya. Musonye alitangaza nia ya kuachia madaraka katika mkutano mkuu mwaka jana mjini Kampala. Katibu mkuu mpya amesema kuna changamoto nyingi za kukabiliana nazo katika eneo la Afrika Mashariki.
Of course bado kuna changamoto ya kuweza kucheza na kwenye World Cup for example, na ni kazi ambayo CECAFA na federations hizi individually za CECAFA zitaendelea kufanya kazi ili tuone ya kuwa tumepeleka timu kwenye World Cup pia kutoka kanda hii.
Mwisho wa habari za michezo, na habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali, habari za michezo, habari ambazo ni mpya kabisa, kuna makala za kusisimua. Kipindi hiki utakiona pia baada ya muda si mrefu katika tovuti yetu hiyo. Kabla ya kukamilisha matangazo haya, habari kubwa usiku huu ni kuwa mkuu wa shirika la afya duniani ametumia neno kuenea kwa kasi kuelezea mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Waziri wa afya wa Uingereza Nadine Dorries amethibitishwa kuwa na virusi vya korona, huku maafisa wakishughulikia kubaini iwapo kuna maafisa wengine serikalini ambao wameambukizwa. Na mwezi huu umetimiza miaka 5 tangu kuanza kwa mgogoro wa Yemen, na Umoja wa Mataifa umeambia BBC kwamba mapigano mapya yanatishia kuharibu juhudi za hivi karibuni za kumaliza mzozo wa nchi hiyo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.